Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa anaendelea na usafi katika eneo la Mbezi jijini Dar es Salaam amekutana na baadhi ya watu wakiwa wanashiriki maandamano ambapo ameongea nao na kuwataka waendelee kuandamana ili kufikisha ujumbe wao panapostahili, huku akiwasihi maandamano haya yalinde uwekezaji uliofanywa Dar es Salaam. Chalamila amesema Dar es Salaam ndipo vinakotoka viwanda vingi, ndipo pana hospitali kubwa, mzunguko mkubwa wa fedha na uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo maandamano yetu yanapaswa kulinda huo uwekezaji ambao nchi imeshafanya, kwa sababu mtoto wako wewe na mtoto wangu tutafaidika na huo uwekezaji kwa pamoja. Tukipaharibu Dar es Salaam hatuna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wamesema acha watu waandamane, wafikishe ujumbe wao panapostahili, huku pia tukiamini kwamba CHADEMA kama chama kikubwa katika nchi yetu, CCM pamoja na vyama vingine vyote hatupaswi kuhitilafiana kwa itikadi za vyama vyetu. Mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naendelea kufanya usafi, na kwa sababu sasa hivi kuna mlipuko mkubwa wa magonjwa tunaendelea kufanya usafi, na nyinyi endeleeni kufikisha ujumbe kwa jamii mliokusudia.
Huo uwekezaji wote ambao nchi imefanya, kwa sababu mtoto wako wewe na mtoto wangu mimi na wewe pia tutafaidika na huo uwekezaji wote.
Ndio sifa ya maandamano ya amani.
Tukipaharibu Dar es Salaam hatuna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja pia na viongozi wote wamesema waacha watu waandamane, wafikishe ujumbe wao panapostahili,
Namna wa kuharibu. No hate! No fear!
huku tukiamini kwamba CHADEMA kama chama kikubwa katika nchi yetu, CCM pamoja na vyama vingine vyote, hatupaswi kuhitilafiana kwa itikadi za vyama vyetu.
Ndio kombozi wa nchi hii. Ndio. Hamna shida hiyo. Na ndio maisha yetu.
Mimi mkuu wenu wa mkoa naendelea kufanya usafi, na kwa sababu sasa hizi kuna mlipuko mkubwa wa magonjwa tunaendelea kufanya usafi, na nyinyi endeleeni kufikisha ujumbe kwa jamii mliyoikusudia.